Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 2008 toleo la pili aya ya 4.2, nafasi za ajira hutolewa kwa ushindani na kwa kuzingatia sifa stahiki kwa mujibu wa miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada husika. Vile vile nafasi za wazi za ajira hutolewa kwa kuzingatia ikama ya watumishi katika taasisi husika ambayo imejumuisha katika mahitaji halisi yaliyopo katika taasisi husika. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hati idhini iliyoidhinisha kila taasisi, mahitaji ya watumishi katika taasisi moja hutofautiana na taasisi nyingine kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukubwa wa taasisi na wingi wa majukumu. Aidha, idadi ya taasisi za umma zinatofautiana kwa kila jimbo. Kwa misingi hiyo, idadi ya nafasi za ajira hutofautiana jimbo moja na jimbo nyingine. Mheshimiwa Spika, kutokana na maelezo hayo, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetoa kibali cha ajira nafasi 47,404 za ajira mpya kwa mwajiri wote ambao kila mwajiri katika kila jimbo amepata nafasi kwa kuzingatia ikama watumishi katika maeneo hayo. Aidha, katika kutekeleza kibali hicho, serikali kupitia Sekretarieti ya Ajira kwa Watumishi wa Umma imetangaza nafasi kada ya elimu na afya kimkoa na usaili utafanyika katika ngazi ya mkoa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nipongeze kwanza serikali, wamesema sasa walau wameshusha kwa ngazi ya mkoa, lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali haioni iko haja sasa ya kutambua mahitaji ya nafasi hizi za kazi kwa kila jimbo ili kutoa msawazo sawa na baadaye kuratibiwa kitaifa ili kulinda utaifa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wako vijana ambao walihitimu vyuo mbalimbali kuanzia 2015 mpaka 2020 na kwa sasa kwa kutumia mfumo, Mheshimiwa Spika, hawa vijana ni kana kwamba mfumo unawakataa. Je, serikali haioni iko haja sasa ya kutoa upendeleo maalum kwa hawa vijana ambao kwa sasa kwa sababu ya umri unavyokwenda wanaachwa sasa kwenye mfumo wa ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Amandus kama ifuatavyo. Kwanza, ametaka kujua kwamba serikali ina mpango gani wa juu ya kushusha hizi ajira katika ngazi ya majimbo. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilitoa maelekezo kwa serikali kwamba wahakikishe ajira hizi zinashuka katika ngazi za mikoa. Katika kutekeleza hizo na commitment ambayo serikali ilitoa ndani ya bunge hili, tayari utekelezaji huo umeanza, ambao tumeanza katika ngazi ya mkoa, na usaili utafanyika katika ngazi ya mkoa ambapo utahusisha sekretarieti za mikoa na halmashauri zetu. Na baadaye, kwa kuwa safari ni hatua, tayari serikali itaendelea kujipanga kwa namna ya kushuka katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo nimuondolee shaka Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa ikisikiliza maelekezo ya bunge na ushauri wa waheshimiwa wabunge, na ushauri wake tunaupokea, tutaingiza katika utekelezaji. Swali la pili, ameuliza habari ya kwamba ni namna gani serikali imejipanga sasa kuangalia wale waliohitimu kwa miaka ya nyuma. Ni kweli Mheshimiwa Spika, katika nyakati mbalimbali serikali imetumia hiyo approach ya kuchukua wale wa miaka ya nyuma, na ndani ya bunge huu tulipata ushauri huo. Lakini kiukweli ukiangalia wale wanaohitimu na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa ajira, nafasi zinakuwa ni chache. Kwa hiyo ukienda kwa mtindo huo unaweza ukakuta tunakaa ndani ya mwaka mmoja. Katika mwaka mmoja kwa mfano waliohitimu 2015 tunakaa tunaajiri ndani ya miaka 6. Kwa hiyo tatizo litakuwa pale pale. Ndio maana tumerejea kufuata kwenye sera ya ajira na utumishi kwamba sasa waende kwenye ushindani. Na katika ushindani, ili kuzingatia pia waliomaliza kwa miaka ya nyuma, serikali imeweka utaratibu mzuri wa kwamba kama endapo waliokuwa kwenye ushindani wamefungana kwa max, na yule ambaye ana umri mkubwa atapewa kipaumbele. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, majibu hayo yamejibiwa kwa kirefu, naona bado mmesimama. Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kumekuwa na taratibu zile, kwa mfano nafasi za majeshi na vitu vingine ambao watoto wanapatikana kwenye maeneo yetu ya majimbo, lakini baada ya usahili kutoka kwenye wilaya anafika mkoani, mkoa wanawarudisha, wanaambiwa huyu ana kovu, sijui ana nini. Kumekuwa na vigezo vingi sana, watu wa mkoa wanadhulumu watu wa wilaya. Sasa tulikuwa tunaomba nafasi zipelekwe wilayani, hasa zile ambazo hazihitaji vigezo zaidi ya form 4. Wakishatoka wilayani waende moja kwa moja kwenye training, kwa sababu wanapofika mkoani, watu wa mkoani wanakuwa na nafasi za kuchomeka watu wao, na watu wetu waliotoka kwenye wilaya wanaachwa. Tulikuwa tunaomba hilo lizingatiwe. Ni hilo tu.
Asante sana. Nadhani huo ulikuwa ni ushauri, kwa hiyo utachukuliwa alafu wakaupime, kwa sababu hapo mwishoni umemaliza vizuri, lakini vigezo lazima vizingatiwe. Tukisema kutakuwa hakuna vigezo kwa sababu tu watu wametoka mahali, itakuwa changamoto. Ila mwishoni umemaliza kwamba unatoa ushauri wa namna ambavyo wafanye hili zoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, naamini mmeupokea huo ushauri. Mheshimiwa Mwita Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilitaka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba je, wapo tayari kutoa hadharani vigezo wanavyotumia kwa vijana kupata ajira ili kuondoa usumbufu wa vijana wanaoomba ajira kusumbua wabunge wakidhani kwamba ukituma message kwa mbunge atakuombea ajira, ili wajue kwamba ajira inatolewa kwa haki na mtu atakayeomba na sifa atapata nafasi hiyo. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Ni wazi kwamba kupitia Sekretarieti ya Ajira vigezo vyote viko wazi, na kwa namna ambavyo tunafanya usaili matokeo yanatokea wazi, na wale ambao wanatokea kukosa wanapewa sababu. Lakini hata hivyo tumetoa fursa kwamba yule ambaye anadhani hakutendewa haki amepewa fursa ya kukata rufaa. Kwa hiyo vigezo vyote viko wazi na kila Mtanzania yuko wazi kuomba kwa kadri ya nafasi anavyo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Tumekuwa tunajadili suala la wale vijana ambao wanajitolea kwenye mashule yetu kufundisha au kutoa huduma kwenye vituo vya afya, na serikali imekuwa inaahidi kwamba itatoa kipaumbele wakati wa kutoa ajira kwa hawa wanaojitolea. Je, serikali imechukua hatua gani angalau kuchukua kanzidata, kuunda kanzidata ya hawa vijana wanaojitolea? Mimi najua kwamba kwa watu wa jimbo la Vunjo niliwasilisha orodha ndefu tu ya vijana wanaojitolea. Naomba tupate jibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali hilo la Mheshimiwa Kimei kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu mzuri katika ajira ya safari. Kweli vijana wanaojitolea katika sehemu zetu huko katika kwenye serikali ni wengi. Tumechukua kanzidata na tukaona kwamba swala la wao wanaojitolea halitakuwa automatic, nao wataingia kwenye mfumo wa ushindani. Lakini mwishoni yule aliyejitolea atakuwa na added advantage kulinganisha na yule atakayejitolea. Hata hivyo, serikali inaandaa mfumo mzuri ambao tutawabaini kwanza namna ya kuwapata hao wanaojitolea, na pia hao wanaojitolea wamekuwa wakifanya kazi pia kuona namna hata ya kuwapatia stahiki ili waweze kupata morali ya kuweza kujitolea. Kwa hiyo serikali ina utaratibu mzuri na tumeshauandaa, hivi karibuni tutausubmit Mheshimiwa Spika.